za taifa letu. Hatutamwogopa na hatutamung'unya maneno. Ninyi vijana ambao misukule mliopewa madaraka kwa sababu mmeshindwa kutekeleza wajibu wenu, sisi tutawasaidia kuongoza, tuwaonyeshe nini maana ya uongozi. Ukiwa kijana unatakiwa uongoze namna gani kwa ajili ya kuleta maslahi mapana ya nchi na kulinda rasilimali za nchi kwa ujumla wake. Lakini cha kumalizia hapa, Chadema wametoa matamko yao na maoni yao juu ya maazimio yao. Nimeyasikiliza yakisoma na Mnyika, lakini mbali zaidi nikaenda mbele zaidi Mnyika kukiri kwamba yale maoni ya TunduLissu yaliyowasilishwa na Kisabo, kuna mtu mmoja anaitwa Lema aliyapinga. Sasa ndio maana nakwambia kwamba maana yake hapa mnaonyesha kwamba uongozi wenu hamna ile collective leadership ndani ya uongozi. Na hiyo nawapa kama changamoto nyinyi viongozi, kwa sababu huwezi ukawa na kiongozi anayeweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kupinga maoni au maelezo ya mwenyekiti wake ambayo yeye kwa sababu yuko uraiani, yeye kwa sababu yuko nje hawezi, au yuko uraiani ana enjoy, huyu yuko kwenye kuta za magereza hawezi kunanili. Sijajua kama tunaelewana vizuri, sijajua kama tunaelewana. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu kwa Chadema, rudini katika misingi ya Dr. Wilbrod Slaa, misingi ambayo Dr. Wilbrod Slaa alijenga Chadema kama katibu mkuu wa chama. Alijenga Chadema yenye misingi na ikaaminika kwenye umma, misingi ya hoja. Lazima muwe na ajenda, msiwe ni watu wa kudandia ajenda tu kila matukio, kila tukio linalokuja. Mtajidhalilisha, mnakidhalilisha chama. Nakuelezeni ukweli, rudini katika misingi, nendeni mkarudi, mrudini kwenye misingi ambayo Dr. Slaa alikuwa anasimamia. Chadema ilikuwa ina ajenda zake, hata yakija mapepo, upepo mwingi, Chadema ilisimama kwa sababu ilikuwa na ajenda inayohusu wananchi, sio mambo tu ya kudandia dandia, likija hili mko nalo, likija hili mko nalo. Hapana. Hapa mimi nawashauri kwa upendo mkubwa, rudini katika misingi ambayo Dr. Wilbrod Slaa na Mbowe. Ni ukweli ambao mtu anikitaja tu Mbowe, kuna wengine watanitukana hapa, lakini ni ukweli kwamba Wilbrod Slaa, Dr. Wilbrod Slaa alijenga Chadema ambayo vijana, yani matunda yake ni hawa vijana tulionao, tunaowaona leo akina John Heche, tunaowaona leo akina Godbless Lema, tunaowaona leo akina nani hawa, akina Godbless Lema, akina Sugu, akina Joseph Haule, akina Msigwa aliyehamia CCM. Wote hao ni tunda la kujengwa na Dr. Wilbrod Slaa. Alijenga watu akina Heche, akina huyu nani huyu mwenyekiti wa TunduLissu, huyu alijengwa katika mikono ya Dr. Wilbrod Slaa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na mpe maua yake angali yuko hai. Sio kwamba mzee wa watu afe halafu ndo aanze kumwagiwa sifa nyingi. No, tumpe maua yake. Dr. Wilbrod Slaa alijenga Chadema kama taasisi yenye kujenga misingi ya nini? Ya ajenda. Na ndio maana hata lilipoanzishwa sekeseke la kuanzisha kudai katiba mpya, Dr. Wilbrod Slaa 2010 baada ya kugombea akashindwa kula, alihakikisha kwamba anapambana, anasukuma, anaongoza Watanzania kudai katiba mpya. Na kweli CCM kupitia mwenyekiti wake Dr. Jakaya Kikwete ilibidi wasalende. CCM hawakutaka kabisa, na wapa sasa hii siri. CCM hawakutaka kabisa swala zima la kutengeneza katiba mpya, hawakutaka, na hata kesho hawataki CCM wengi wao, kwa sababu na wale ambao hawataki ni wale ambao wana madaraka.
Ila akitoka kwenye madaraka anataka nani katiba mpya. Akiwemo mle hataki katiba mpya kwa sababu anafaidika kupitia hii katiba. Anaweza akafanya jambo lolote, anaweza kuiba, anaweza kufanya jambo lolote kupitia hii katiba tulionayo. Kwa hiyo rejeeni kwenye misingi ambayo Dr. kuanzishwa kwa chama cha Chadema ilikuwa ni kupigania maslahi ya nchi na ajenda za wananchi. Itakuwa ni jambo la heshima kubwa. Mkitoka uwe na hakika kwamba na wananchi, mwananchi hawezi kuwaelewa. Lakini cha kumalizia zaidi ni kwamba tukiri kwamba Watanzania na Chadema kwa ujumla tumemsaliti TunduLissu. TunduLissu amewapigania machinga, amewapigania wachimbaji wadogo, amewapigania wakulima, amewapigania watu wa nini? Wale watu gani wale? Watu wachimbaji wadogo wadogo amewapigania, wakulima, amewapigania makundi yote hayo. Lakini sisi Watanzania na Chadema kwa ujumla wake tumemsaliti TunduLissu. Hivi nawapa changamoto Chadema sasa. Chadema mnasema kwamba mna population ya watu ndani ya chama chenu kuna wanachama zaidi ya 800,000, milioni 8, sijui milioni 9. Hivi kweli mngekuwa na wananchi wa population ya watu milioni 9, wanaweza watu milioni 9 ndani ya chama mkashindwa, yani nani mwenyekiti wenu amekamatwa amewekwa ndani kwa makosa ya kusingiziwa, kwa sababu kilichomweka ndani by the way ni kusingiziwa, kwa sababu alizungumza jambo moja tu alipogusa maslahi ya viongozi wahuni wale, swala zima la makaa ya mawe. Alipogusa tu swala zima la makaa ya mawe, tayari mambo yakawa ni magumu kwa TunduLissu, akafunguliwa kesi hii ya uhaini. Sasa mngekuwa na vijana walio imara, mngekuwa na wanachama walio imara, si mnge Tanzania nzima tu mngefanya maandamano nchi nzima, nchi nzima mngefanya maandamano ya nchi nzima, watu milioni 8 ni watu wengi mno. Wakigawanyika, wakitapakaa, hata watu kila mkoa waandamane watu 200,000 kila mkoa katika mikoa 31, watu 200,000 tu waandamane, watu 200,000 waingie mtaani. TunduLissu angekuwa ameshatolewa. Na kueleza ukweli, angekuwa ameshatolewa. Wakaandamana kabisa watu 200,000 mtaani, wakaingia mtaani. Mbona ilivyotokea kule kwa John Heche, alipokamata John Heche kule Mara waliandamana na John Heche akaachiwa. Kwa nini? Kwa hii TunduLissu. Sijajua kama mnanielewa hivi. Ni wenye akili tu ndio wanaweza kunielewa haya mnayozungumza. Hivi ingetokea kwa mfano kama South Africa, Julius Malema yule ashitakiwe, awekwe mahabusu, awekwe jela, awekwe mahabusu kwa kesi ya uongo mwaka mzima, South Africa pangekalika pale? Julius Malema aliyejenga misingi kwa vijana wakamwamini. Au kule wapi kule Kenya, Raila Odinga wamweke ndani mwaka mzima, pangekalika pale? Au leo Gachagua, au leo Babu Owino aliyeko Kenya pale wamweke ndani, serikali muweke ndani Kenya pale kwa kosa la kusingiziwa, pangekalika pale Kenya? Hilo nawapa kama assignment na muweze kutafakari kwa kina. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa maoni na ushauri mnaweza mkatumia namba 0685 4463 43. Maoni, ushauri, hata kama una sadaka yako unaweza ukaitumia mle ili kusudi itusaidie katika kufanya movement yetu, ili kusudi tuendelee kupiga hatua na kuwaletea Watanzania taarifa za movement katika kuleta mageuzi katika nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.